Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unaambiwa kwamba mwanadada Rara, huyo ndo jina lake, Video Vixen ambaye ameonekana kwenye ngoma ya Diamond Platnumz Yatapita. Amepata skendo nyingine tena. Huyu dada bana alikuwa na boyfriend wake, lakini unaambiwa sasa hivi mambo sio shwari, yani kwake na boyfriend wake mambo sio shwari. Katika engo ipi? Basi kaa karibu na mimi nikusogezee kila kitu ambacho kinaendelea. Unajua bana, wanawake ni watu ambao wanabadilika sana. Yaani mwanamke tulipoambiwa kwamba tuishi nao kwa akili, basi aliona akasema kwamba ni watu ambao si wa kuamini kwa 100%, kwa sababu leo yupo hivi, kesho anabadilika. Kwa wanawake ni watu ambao ni vigeugeu, alafu pia ni watu ambao wanajisahau, unashindwa kuthamini kitu ambacho alikuwepo nacho mwanzoni, akishapata kipya huwa anatupilia mbali kile cha zamani. Sasa unaambiwa bado dada Video Vixen wa ngoma ya Yatapita, na yeye tutamuita jina lake Yatapita. Yeye amepata shutuma ya kwamba toka amefanya kazi na Mondi, toka amefanya kazi na Diamond Platnumz, unaambiwa yeye na boyfriend wake mambo si shwari tena. Yeye na boyfriend wake mambo sio poa. Sio kwamba eti boyfriend wake ndo kazingua au kachukia, hapana. Mwanamke inasemekana kwamba baada ya kuwa amefanya kazi na Mondi akajikuta tayari ameshakuwa star mkubwa sana, ameshakuwa mkubwa zaidi ya maelezo, ikabidi boyfriend wake asiwe anampokelea simu zake, na ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinasambaa mtandaoni kwamba mpenzi wake na yule dada Video Vixen analalamika ya kwamba hapokelewi simu na huyu mwanamke wake. Hapokelewi simu baada ya kushuti hii video na Mondi. Lakini huyu dada bana, si mara ya kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya umodo. Pia ashawahi kuonekana kwenye utambulisho wa jezi za Yanga alikuwepo. Kwa maana yake ni star, anajulikana. Alikuwa pia anafanya tangazo na JCM kipindi hicho na Kinomi Dimples, unaona. Huyu dada ni star fulani hivi, lakini si kwa hatumjui, lakini kwa mastar anajulikana. Sasa unaambiwa kwa sasa hivi hampokelei simu aliyekuwa mpenzi. Sasa hivi tunaanza kuita aliyekuwa mpenzi wake. Ni baada ya kufanya kazi na Simba hapokei simu za boyfriend wake tena. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Utamwambia nini jamani? Yeye kashikwa na Simba, kashikwa na Diamond. Alafu wewe leo hii labda unamiliki iPhone tu ndugu yangu, au na kigali chako hapo kimoja, kashakutana na Simba, ananukia marashi ya milioni 600, mwamba anakula watoto wa bichi, ashafika sehemu nyingi duniani, alafu labda hata kama ushaenda sana ni mikoani tu ndugu yangu. Kwa hiyo lazima kidogo akuvimbie kwamba mimi nimekaa na Mondi akaanza kunishauri vitu vya maisha, alafu unaniambia nini? Tumekaa na Mondi meza moja, ananiambia hivi na hivi, yeye ametokaje kimaisha mpaka kupata pesa, unaniambia nini wewe? Diamond imeshika cheni yake moja ambayo alinunua kwa milioni 956, alafu unaniambia nini wewe? Una kitu gani cha kuongea na mimi? Kwa unaambiwa sasa hivi mambo yamebadilika kwelikweli, na simu hapokei kabisa huyu dada. Basi kwamba akipokea na kunya kuanzia hapa Manyara mpaka Morogoro, na hawezi kupokea simu ya huyu mwanamke. Wasema kwamba huo ndo ukweli wakuu, nasikitika na ninajutia sana kumruhusu kufanya hiyo video. Wasema hasa na hiyo ubaya gani kwani? Wasema yani na wiki iliyopita tumetoka kwao na mama yake kanikubali kinoma, yani natamani kumpiga mawe. Wasema kwamba siamini kama kaniacha. Naona watu ni wengi kweli kweli. Wasema yatapita kaka, iko siku utamsahau na moyo wako utazoea, muache tu ajikute. Sasa hivi yeye ni demu ya Mondi. Mondi si wa kumwamini hata siku moja. Wanasema kwamba ukifanya kazi na Simba tayari wewe ni superstar, bado kidogo aanze kutembea na walinzi, ni swala la muda tu. Na wewe mshikaji ambaye ulikuwa na huyu mdada, wewe unajiaminije kuwa na pisi kali kama hii ambayo mpaka Mondi mwenyewe ameikubali? Lazima atumike tu, hata kama sio Mondi, hata mimi ningekuwa na pesa hii mali ningeichukua. Kwa sababu mimi pia kuna dem nilikuwa naye alipofanya video na Zedianto hakupokea simu wala kujibu SMS. Ukimwona mwambieni bado namuwaza sana.
Watu wana vituko kweli kweli kwamba yeye pia pisi yake ilifanya kazi na Zedianto afu na yenyewe ikaacha kupokea simu. Wabongo na mambo kweli kweli. Nasema ila wadada wa kibongo hamnazo kweli kweli. Yaani unamsahau mwanaume wako ambaye ulikuwa naye eti kisa tu umefanya kazi na Mondi. Huu ni utahila, yani ni ukosefu wa maadili na kuwa na akili za kijinga. Mondi kwanza hawezi kuwa na wewe, alafu unamwacha mpenzi wako ambaye umetoka naye mbali eti kisa tu umeshikwa na Mondi na unajiona wewe ni bora kuliko huyo bwanako. Sio vizuri jamani, tuweni na utu, tukumbuke tulikotoka. Wewe ndo wasema hivyo, lakini watu wanatofautiana akili ndugu yangu. Wewe una moyo hivyo wa kukumbuka ulipotoka, lakini wenzako hawakumbuki kabisa. Wasema njaa haizoeleki jamani, mwacheni yatapita tu. Wasema kwamba ndugu, umezidisha uchawa aisee. Wasema kwamba leta uthibitisho tuone kama kweli hapokei simu. Wasema kwamba kakutana na fuko la hela tena anajikuta ni kiminaji sasa hivi, hawezi kumuongea na huyo bwana wake. Unakuta bwana mwenyewe bado anajitafuta, hana kitu chochote. Wapi na wapi ndugu yangu. Sasa mwambie huyo jamaa yatapita tu jamani, ni swala la muda, avumilie, yatapita. Ni Mungu akiamua, basi amini yatapita kabisa. Sasa mwambie huyo jamaa yatapita. Sasa kwamba acha aendelee kupita tu, si ndio katoboa, lazima akuache wewe, hauna kitu chochote cha kumhudumia huyu mwanamke tena, muache apite zake. Wasema kwamba kasheshe kwa kweli jamani, wanawake tunawahi kubadilika kweli. Nyimbo moja tu unataka kumwacha mwanaume wako ambaye ulikuwa naye kwa miaka kadhaa. Wasema kapata pesa, ngoja atumie, lilipo milioni 20, ngoja mtoto atumie, alafu zikishaisha tuone kama hajaja kukuomba msamaha, muendelee na maisha kama kawaida. Wasema kwamba nimeumia sana, nimeumia kweli kweli. Anasema tayari kashatusua maisha ndugu yangu, ndo maana dada watu hata hajaposti video kisha usenge huu, kisa upuzi huu, watu wanapenda kuchafuana kweli kweli. Sasa huyu anasema kwamba mpokelee simu boyfriend wake ni nani? Anasema maisha haya yatapita kwa hali hii jamani. Mungu amnusuru sana huyu kijana anayepitia wakati mgumu wa kuachwa na mpenzi wake, yatapita. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu hapa baada ya taarifa kusambaa kwamba mpenzi wake na huyu dada yatapita, tayari ameshaanza kuvimba na anapigiwa simu na boyfriend wake, na boyfriend wake analalamika kwelikweli, hapokei simu. Anajiona tayari ameshakuwa Nicki Minaj, anajiona ni Beyonce, anajiona tayari ameshawini vita hii. Bwana, weka comment yako chini, tukutane baadaye endapo ja akibrace. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea taarifa zote za mastaa wetu.